Ehe, unaongea.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuhakikisha kwamba programu zote zinazotolewa na taasisi za elimu ya juu zinawawezesha wahitimu kujiajiri na kuwa na sifa za ushindani katika soko la ajira la kimataifa. Ametoa agizo hilo Julai 26, 2017 wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 12 ya elimu ya juu jijini Dar es Salaam.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuhakikisha kwamba programu zote zinazotolewa na taasisi za elimu ya juu Tanzania zinawawezesha wahitimu kujiajiri na kuwa na sifa za ushindani katika soko la ajira kimataifa. Lakini mbili, kuweka mikakati ya kuinua na kuboresha taaluma zinazotolewa ili zilete tija kwa maendeleo ya taifa letu na dunia nzima kwa ujumla. Tatu, taasisi za elimu ya juu ziangalie tena mitaala yake ili kwenda sambamba na dunia ya kazi inayoendana na ajenda za maendeleo ya kitaifa. Nne, tungependa sana kuimarisha mfumo wa idhibati na udhibiti wa ubora wa elimu na mafunzo ili kuhakikisha kwamba 60% ya wanafunzi wanaohitimu shahada kwenye sekta ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa uchumi na kuwa angalau programu zisizopungua tatu kati ya hizo za mafunzo zinaanzishwa zenye kukidhi mahitaji na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kuzingatia mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Tano, kuendelea kuimarisha mfumo wa udahili na kujipanga kutumia fursa za elimu na mafunzo ndani ya nje ya nchi kwa makundi yote ya jamii kwa usawa katika ngazi zote, hususani ufundi, hisabati, sayansi na tecknoloji. Na hili nitoe wito kwa vijana wetu waliomaliza kidato cha sita ambao wamepata sifa ya kwenda kujiunga na vyuo vikuu, watumie fursa hii ya maonyesho haya ya taasisi za elimu ya juu ambazo pia kila banda la taasisi ya elimu ya juu nimeona amefungua dirisha la usajili wa wanafunzi ili kuweza kujifunza vizuri kila banda sifa zake na mahitaji yake. Lakini mbili, utafanya maamuzi ya kozi ambazo nataka kuisoma inayopatikana kwenye chuo hicho na ubora wake. Jambo hili litakupa fursa mzuri. Lakini nimefarijika kuona pia hata vyuo vikuu vya nje navyo viko vimekuja kuleta maonyesho hapa na wanajaribu nao pia wanatoa fursa za kwenda kusoma nje. Nimeona nchi ya India, nimeona Uganda, zikana pia na Kenya na maeneo mengine yametoa fursa hapa ya kujisajili. Kwa hiyo wasomi wetu wa Tanzania, tumieni nafasi hii kupitia shughuli hii ya maonyesho kuweza kutafuta chuo unachokipenda na uweze kujisajili ukaanza masomo kwenye vyuo hivi vya juu. Lakini pia hata vya ndani vyote viko hapa, nenda mkazisajili. Na vilivyoko hapa ndio vile vina uhakika kwa mujibu wa TCU. Kwa hiyo njoo hapa uweze kujisajili chuo kwa uhakika zaidi.